Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya show ya Harmonize kuisha, kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea, lakini sasa leo nakuletea habari ambayo nimeweza kuipata katika mitandao ya kijamii ikimuhusu Harmonize. Kama unavyojua ni kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala, lakini pia tunaona upande wa pili nazungumzia record label ya bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, WCB. Kuna watu ambao wamekuwa wakimzungumzia sana Harmonize, lakini pia watu hao wamekuwa wakimponda sana. Sasa kuna taarifa ambayo ni nzito ambapo tunaona imeweza kutoka kwa Mwijaku. Mwijaku ameweza kuweka vitu sawa, au sio? Anasema kwamba kuna mambo ambayo yeye ameyasikia na inaonekana kama na ushahidi fulani hivi. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameandika kwamba nasikia kuna mwenzetu huko Tanzania anasumbuliwa na UTI sugu kalazwa. Mwambieni awe anatumia condom, aache ujanja ujanja na achome sindano zote tano, power safe, au sio? Sasa hatufahamu kwamba anamzungumzia nani, lakini hapa anasema kwamba nasikia kuna mwenzetu huko Tanzania anasumbuliwa na UTI sugu kalazwa, mwambieni awe anatumia mpira, aache ujanja janja na achome sindano zote tano. Sasa kwa kumbukumbu ya haraka haraka tu mtu anaweza kujiuliza ukasema kwamba pengine labda ni Diamond, na pia wengine wanafahamu kabisa kwamba kuna ugomvi ambao upo kati ya Mwijaku pamoja na Harmonize. Kama unavyofahamu ni kwamba Mwijaku alikuwa anamzungumzia sana kipindi kile Harmonize, lakini alikuwa anamponda sana Mwambino. Mwambino hapa anamzungumzia Diamond Platnumz, na kama unavyojua nilikuwekea katika YouTube short, nilikuwekea Diamond akiwa amelazwa hospitali, na pia kuna namna moja ama nyingine hatufahamu kwamba alikuwa anaumwa nini, lakini pia tunaona Mwijaku anasema kwamba nasikia kuna mtu kalazwa, au sio? Kalazwa, na pia inasemekana kwamba anaumwa UTI sugu. UTI sugu. Haya basi, baada ya posti hiyo watu wakasema kwamba labda kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa kuna posti nyingine tena, na ambapo tunaona akaandika Mwijaku sasa, ni masaa 9 aliyopita akaandika, bwana Makonde bwana uliumwa UTI hakuna aliyekukejeli. Kumbuka posti iliyopita akasema kwamba nasikia huko mwenetu Tanzania anasumbuliwa na UTI sugu kalazwa. Unaona? Kwa tuna connect dot kwamba anasikia kwamba huko Tanzania kuna mwanetu, yani ndugu yao. Lakini hapa kwenye posti nyingine akasema kwamba Makonde bwana uliumwa UTI hakuna aliyekukejeli. Akaweka mkato na akasema kwamba unalazimisha bifu wakati tayari umeathirika, au mpaka tuseme. Akaweka alama ya kiulizo, then akaandika ex zako uliwahi kumpima? Yani akasema ex zako, maana yake hapa ni ex wa kutosha tu. Je, uliwahi kumpima? Na hatujui ni ex gani wa Harmonize ambaye aliweza kumpatia UTI na pia kumfanya athiriki. Sasa hili ni jambo zito kidogo, na tunaona hii ni mara nyingine. Kama wewe unafuatilia sana katika mitandao ya kijamii, unakumbuka kabisa ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala, baada ya kutokea sintofahamu na Harmonize akaweza kumtimua Kajala kwake. Tunaona Mwijaku aliwahi kuzungumza kwamba Harmonize kama vipi nenda akachukua kipimo kikubwa, au sio? Yani kwamba wewe umeachana na Kajala sawa, lakini mbona tunafahamu kabisa kwamba tayari umeshaathirika. Kama unabisha nenda kachukue kipimo kikubwa. Bwana, yani ni kitu fulani ambacho Mwijaku aliweza kukizungumza, wengi wakastaajabu sana. Lakini sasa tunaona hii ni mara ya pili tena, Mwijaku anasema kwamba Makonde aliumwaga UTI sugu.
Hakuna aliyemkejeli. Manake afu pia inaonekana analazimisha bifu. Sasa kama unavyojua bifu lililopo, ambao bifu ambalo linaweza kusema kwamba ni bifu ambalo ni kubwa katika muziki huu wa kizazi kipya. Hapa nazungumzia muziki wa Tanzania, hapa nazungumzia Makonde pamoja na WCB, au sio? Sasa hatujajua je, ni kweli kitu kinachozungumzwa na Mwijaku kina uhalisia? Sasa kama unavyojua show iliweza kwenda vizuri, ilifana sana na hatufahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea, lakini sasa tunaambiwa bwana kuna kitu ambacho kimeweza kutokea, au sio? Kwamba Makonde ni kwamba tayari au sio, ni tayari ameungua. Vijana wa mjini wanakuambia kwamba ameungua. I say ni kitu ambacho ni kibaya kidogo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Harmonize kama hakuwahi kumpima ex yake, hapa nazungumzia Kajala, basi inawezekana yakamkuta mazito. Inaweza kumkuta mazito ambayo mimi na wewe hatufahamu, na inawezekana kwa sababu Kajala pamoja na Harmonize walikuwa wamependeza sana, na pia tunaona Mwijaku alikuwa anawasifia kila kukicha, lakini baada tu ya Harmonize kuweza kumpunguza tu Mwijaku, Mwijaku inaonekana anaanza kubwabwaja huko na huko, akisema kwamba tayari Makonde tayari bwana ameshagusa miwaya, au sio? Lakini sio kitu kizuri kwa sababu tunajua kabisa kwamba miwaya bwana, mtu akiikanyaga bwana kwa namna moja ama nyingine bwana huwa hamnaga dawa ya kupona. Miwaya bwana kiufupi tu sio kitu kizuri. Lakini pia tunaona hata bosi wake zamani Diamond tunaona aliweza kulazwa. Lakini mimi na wewe hatufahamu je, ni kweli anayozungumza Mwijaku yana ukweli gani? Kwa sababu ameshazungumza hivyo na tayari katika ukurasa wake wa Instagram ameshaposti katika upande wa Insta story. Sasa kazi ni kwetu sisi kama mashabiki kujua ni kweli anachokizungumza au sio? Haya. Sasa wewe cha msingi hapa mpenzi mtazamaji, shusha maoni yako, niambie maneno ya Mwijaku na ulioyaona, je, ni kweli yana ushahidi au kweli unachokiona kweli kina uhalisia? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media, Mkubwa Media.